Mmoja anaeleza kisa chake, asema mke wangu alikuwa hasikizi maneno yangu. Mke wangu hasikizi maneno yangu. Asema nikatoka nikaenda kwa daktari kumshauri. Asema yule daktari akaniambia, ukienda leo nyumbani kaa mbali na mkeo kwa hatua 10, alafu umwambie mke wangu nipikie chakula kadhaa. Yule bwana akienda nyumbani akafanya hivyo, akakaa mbali kwa hatua 10, akamwambia mke wangu nipikie chakula kadhaa kama kawaida, jeuri hanijibu. Akapiga tena hatua nyingine 2, mke wangu nipikie chakula kadhaa, hajajibiwa, kimya. Mpaka anafika kwake yule, ampiga hatua 2, akapiga 2 zingine, 2 zile 10 mara 5 zikawa hatua, amepiga hatua mara 5. Mwisho anafika kwake, mke wangu nipikie chakula kadhaa. Mke amwambia mume wangu kwa mara ya 5 sasa nakwambia sawa. Kumbe mke yuwajibu mara zote zile, mume masikio yake mazito, hasikii. Kosa liko kwake, tayari ashamtuhumu mke wake kibri, tayari ashamtuhumu mke wake jeuri, na kosa liko kwake yeye. Angekuwa ametafuta udhuru na mapema lisingetokea hilo. Iltimasul maadhir. Unampa udhuru kwa sababu hujui nini kimemfikia. Pengine mara nyingine inakuwa ni kosa kweli amekosea, lakini hujui mpatwa na nini. Pengine kuna jambo limemkumba. Katika visa vya kuchekesha lakini vina ibra, wanasema safari moja mbao iliuambia msumari umenipasua. Mbao iliuambia msumari umenipasua. Ule msumari ukamwambia mbao, shekhe, ungeona pigo liloniteremkia kichwani ungenipa udhuru wewe. Hukuiona nyundo ikinipiga. Ungeiona ile nyundo ikinipiga ungenipa udhuru. Naam, mpasuka, lakini mimi huko nilikuwa napigwa kwenye kichwa. Sasa mara nyingine ukijua yaliyomfikia mwenzako tampa udhuru, lakini mara moja kwa moja unakwenda kutuhumu tu wewe. Iltimasul maadhir muhimu sana, kupatikane tanazul. Mara nyingine liacha jambo hata kama unajua uko kwenye haki, kubali, hautopungukiwa na chochote.